Karibu. Mabadiliko ya hali ya nchi ni dhana ambayo tumekuwa tukisikia kutoka kwa mtu mmoja mmoja au kutoka kikundi cha watu, au ni dhana ambayo tumekuwa tukisikia yakizungumzwa katika mitandao ya kijamii na watu mbalimbali, au na pengine tuliwahi kusikia kutoka katika jamii za kimataifa au katika taasisi yoyote ya serikali. Lakini ni kweli kwamba dhana hii au dhamira hii imekuwa ikizungumzwa haswa kutokana na athari za mabadiliko ya hali ya nchi kuongezeka kila kukicha katika maisha yetu ya kila siku na kuathiri jinsi tunavyoishi na kuathiri viumbe hai vinavyoishi, lakini pia kuathiri mfumo mzima wa maisha ya sasa, lakini pia mustakabali wa kizazi kinachokuja. Kwa hiyo ni dhana ambayo tunapaswa kuangalia upya na kujitathmini na kutafuta mbinu na mikakati mipya ya kuweza kukabiliana nayo. Kwa mfano, Mlima Kilimanjaro, mlima mrefu kuliko yote katika bara la Afrika, imepoteza theluji yake kwa asilimia 80 kuanzia mwaka 2010, mwaka 1912 kutokana na mabadiliko haya ya hali ya nchi. Lakini pia watafiti wanaonyesha dhahiri kwamba kusini mwa bara la Afrika, mashariki na Afrika ya Kati, miaka 20 inayokuja kuna uwezekano mkubwa wa kubadilika na kuwa katika jangwa kabisa kutokana na athari hizi za mabadiliko ya hali ya nchi. Mabadiliko haya ya hali ya nchi yamekuwa yakisababishwa na matendo ya kibinadamu au matendo ya shughuli za kibinadamu za kila siku, ikiwa ni pamoja na kilimo, lakini pia uvuvi haramu usiozingatia utaalamu na ukataji wa miti ovyo ambayo yamesababisha au yanasababisha mafuriko na kuongezeka kwa joto pamoja na ukame katika jamii zetu au katika maisha yetu haya. Jina langu naitwa Mbayani Tayai. Utakuwa pamoja nami katika kozi hii kuanzia mwanzo hadi mwisho, na tutakufundisha mbinu na mikakati ya kuweza kukabiliana na dhana hii ya mabadiliko ya hali ya nchi. Tunatamani tujenge Tanzania ambayo inaweza ikawa ni sehemu salama ya kuishi kwa kizazi hiki na kizazi kinachokuja. Karibu ujiunge pamoja nasi. Karibu sana.